Kwanza lazima nishukuru magwiji, kwanza nyie ilibidi ndo ili nifate mimi, niwe mdogo afu akili nyingi, niwe star wa bongo ambaye siringi. Nashukuru siku hizi bila dosi imbi.
Bana, ENEWZ ya EastAfricaTV imegundua kwamba urafiki kati ya Q-Boy Msafi na Young Dee ni urafiki ambao umekolea sana na tunawapa shout out for that of course. Q-Boy na Young Dee ukiwaangalia wanaendana, si ndio? Wote Wanyamwezi, right? But anyway, hivi karibuni tumegundua kwamba Young Dee muonekano wake ulibadilika sana na watu wakawa wanasema Q-Boy anamvalisha wa mshikaji. Ila sasa kuna wale ambao walisema Q-Boy amemsaidia mshikaji anapendeza, na kuna wale wengine ambao wamesema Q-Boy anamharibu mshikaji. Young Dee alikuwa amevaa vizuri zaidi kabla hajaanza kuvalishwa na Q-Boy Msafi. At the same time tukagundua kwamba wanashare kitu kingine ambacho ni mashine fulani vya ku make it rain. Ukiangalia video ya Q-Boy utagundua kwamba mashine hiyo hiyo ya ku make it rain ya Supreme imetumika, na ukiangalia video pia ya Nyandu Toz utamwona Young Dee na mashine hiyo hiyo. So everybody's like, hawa washikaji wanashare vitu vingi sana. Wanashare nguo. Wanashare vitu kaa hivi, wataanza kushare na bebe. But anyway, kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV tumezungumza hayo mambo na Young Dar es Salaam, Young Dee.
Hilo ni swala la production, na kwenye na swala la production labda ni swala naweza kumwachia Nick Diesel, lakini mimi ninachojua ile si ndio tulianza kukitumia kile kidude na kilikuwa kina story ndefu, kwa hiyo tulikuwa kwenye video, nadhani kwenye video yetu sisi kilikuwa kina make more sense, na nadhani inawezekana ndio mara ya kwanza kimeonekana pale. So kwa upande wa Q-Boy mimi sijui, siwezi kufahamu.
Wewe ulifahamu labda kimeenda kuonekana kwa Q-Boy au Q-Boy anakitumia kwenye video yake?
Hapana, hapana, hapana.
Na inasemekana wakati mnashoot video na Nyandu Tozi, Q-Boy pia alikuwepo, aliona wewe ulikitumia hicho. Kwa nini alikitumia kwenye video yake?
Siwezi nikajua kwa sababu siwezi kujua yeye ilikuwaje akafanya hivyo, kwa sababu sio kitu kizuri pia, lakini kwangu mimi kwa sababu sikuwa nahusika na ilikuwa out of control, siwezi kusema kwamba actually mimi najua kwangu mimi ndo nimekifanyia vizuri zaidi. No, na labda yeye alikuwa ni mtu pia alitaka naye kwenye video yake awe na hayo, ni mtu wa pili baada ya mimi, so huwezi jua.
Wewe ulivyokiona kwake amekitumia,
Mimi sijakiona kwake bado, sababu sijaona video yake hapo ametumia.
Hujaona video ya Q-Boy?
Hapana.
Q-Boy tunafahamu una role naye na ni mtu kati ya watu ambao wanakudesign. Vipi kazi zake hujawahi kuziona?
Sisi tupo sana kwenye mimi yeye kimziki sio kivile sana. So ana yani hatuongei lugha moja sana, especially kwenye kazi zake. Mimi leo tulikuwa tunaongea kwenye swala labda la mavazi tu. So mambo ya kimziki mimi I don't know. Yeah.
Kwa picha hiyo tu ndogo ambayo tunaiona, kitu ambacho umekitumia kwenye video na kakitumia Q-Boy kwenye video yake, tutegemee pia kwenye mavazi nayo mtakuja kuvaa mavazi ambayo yanafanana wewe na Q-Boy.
Hapana, kwa sababu Q-Boy sio designer mkuu kwenye swala langu mimi. So chochote ambacho mimi nakifanya lazima kuna mtu anapitisha. Yeye anakuwa ni kama mtu ambaye ana assist tu endapo tutakuwa tumekwama, unajua ile, lakini sio kwamba yeye ndo ana kwa kama ni main designer. So far, yeah.
Watu wanaofahamu labda Q-Boy ndo designer wako wa mavazi, unapenda kuambia nini?
Si nimeshasema sio main designer.
Kwamba Q-Boy?
Yeah.
Hivi una akili wewe au ndo unaniona chizi? Naandika hit nikiwa na akili za usiku, napata dili alfajiri la kazi ni usiku, mchana Devi la nipaka ikifika usiku, usiku juu jina, si unajua tumekutana usiku.
Mavazi yangu navaa kawaida tu mzee, labda mwili wangu tu unapenda mavazi yenyewe, yani unajua. So mimi sio mtu wa kusema eti naweza nikaweka pesa nyingi kwenye mavazi, especially ukifanisha na kazi. Mimi kwenye kazi niko radhi niweke hata hela yangu ya mwisho, lakini sio kwenye mavazi. Yeah. Mimi sio Mkongo. Siwezi fanya hivyo.
Sawa, lako la mwisho unapenda kutuambia nini EastAfricaTV ENEWZ?
Bwana, duble duble ndio hiyo tumeshatoa, ipo kwenye bio yangu. Waguse pale, waguse kwenye link, subscribe kwenye channel mpya kabisa ya Nyandu 26. Pia kuna mambo kibao tutakuwa tunawaletea huko, na wanaosema kwamba tunawekeza kwenye mavazi wangasikilize ile michano nini tunavyofanya mambo yetu, lakini sio mengine. Yaani sisi mengine yanakujaga tu kwa sababu tuwezi tukatembea uchi, lakini kazi kwanza.